Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linakanusha ujumbe na video ambayo imekuwa ikisambazwa tangu tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022 katika baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, ikionyesha kikundi cha wahalifu wakivamia magari yaliyokuwa kwenye foleni juu ya daraja na kufanya vitendo vya kihalifu kama uporaji, huku wasambazaji wa taarifa hizo wakidai kuwa eneo ambalo uhalifu huo umefanyika ni kwenye daraja la Selander Bridge ambalo lipo mpakani mwa wilaya ya Kinondoni na Ilala. Taarifa hizo zinazosambazwa si sahihi na sio za kweli, ila taarifa hizo zinaonyesha zina lengo la kujenga hofu na taharuki kwa wananchi. Eneo ambalo limedaiwa kuwa ni la Selander Bridge si Selander Bridge. Eneo hilo lipo jijini Gaborone, Botswana, ambapo tarehe 11 mwezi huu wa pili mwaka 2022 jeshi la polisi la nchi hiyo ya Botswana kupitia CCTV kamera ambazo ziko barabarani zilinasa picha ya wahalifu hao wakiwa wanafanya vitendo vile, na baadaye katika ukurasa wa jeshi la polisi la Botswana walirusha video hiyo, huku wakitaka wananchi wa eneo lile wasaidie kuwatambua ili waweze kukamatwa na kupelekwa kwenye mifumo ya kisheria ya nchi hiyo. Kitendo ambacho kimefanya na mtu au kikundi cha watu kuikopi video ile na kuiongezea maneno kwamba ni eneo la Selander Bridge ni kosa kisheria, na kosa hilo linaambatana na kifungu cha sheria, kifungu namba 16 cha sheria ya mtandao ya mwaka 2015, ambacho kifungu hicho pamoja na mambo mengine kinaeleza kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yoyote kusambaza ujumbe wa maandishi wa uongo, picha, alama au kwa njia ya mfumo wowote katika mtandao, huku akijua ujumbe au picha hiyo vinapotosha kwa lengo la kujenga hofu katika jamii. Na endapo mtu huyo atapatikana au kikundi hicho ambacho kinasambaza taarifa za uongo, wakifikishwa mahakamani na ushahidi ukitolewa, anaweza kupatikana na hatia na kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kwenda jela miaka isiyopungua 3 au vyote kwa pamoja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha wanaofanya vitendo hivyo na kwamba litafuatilia kwa karibu na ikibidi kuwakamata na kuwaingiza katika mifumo ya kisheria ili waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.